Mheshimiwa mgeni rasmi, serikali ya awamu ya sita imefanya uwekezaji mkubwa kama ambavyo mwenyekiti wa waganga wakuu wa mkoa ameweza kugusia. Kwa kipindi cha miaka 2 ya serikali ya awamu ya sita, uwekezaji wa shilingi bilioni 552.28 umeelekezwa katika sekta ya afya. Hiyo ni eneo tu moja la afya ngazi ya msingi, ukiachia uwekezaji mkubwa uliofanyika katika hospitali zetu za rufaa za mikoa, hospitali zetu za kanda pamoja na hospitali ya taifa. Sasa katika hii bilioni 552 tunaona kwamba bilioni 387 zimeweza kutumika kwenye uendelezaji wa miundo mbinu mbalimbali ikiwemo vituo vya afya 334, ikiwemo hospitali za halmashauri ambazo ujenzi wake unaendelea 135 pamoja na zahanati zipatazo 1857. Huu ni uwekezaji mkubwa wa kuwahi kutokea tokea tulipopata uhuru, kwa maana ya kwamba sambamba na hivyo kuna huduma nyingine ambazo zimekuwa decentralized kuja kwenye ngazi ya msingi ikiwemo ujenzi wa EMD 80, na hizo EMD mpaka hivi sasa, Mheshimiwa mgeni rasmi, tayari zimeshapelekewa vifaa pamoja na vifaa tiba ambavyo vitaviwezesha vianze kutoa huduma hivi karibuni. Lakini ukiachia hivyo, Mheshimiwa mgeni rasmi, serikali ya awamu ya sita ikiongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan imeweza kufanya uwekezaji katika ujenzi wa ICU 28 ambazo vifaa vyake pia vitaanza kupelekwa mwezi ujao kuanzia tarehe 5. Kwa hiyo na hili litatusaidia sana katika utoaji wa huduma kwa wagonjwa ambao ni mahututi. Mheshimiwa mgeni rasmi, ukiachia hayo ni kwamba serikali hii pia imeweza kufanya uwekezaji kwa maana katika eneo la rasilimali watu. Kwa kipindi cha miaka 2.5 kumekuwepo na ajira 14,540, lakini haikuishia tu hapo, pia imeenda sambamba na kujengea uwezo watumishi mbalimbali ili waweze kutoa huduma. Moja na eneo ambalo umeweza kufanya uwekezaji ni kuhakikisha kwamba watoa huduma za dawa usingizi na ganzi 720 wanaweza kupatiwa mafunzo na kwenda kutoa huduma hizo katika vituo vyetu nchini kote. Lakini ukiachia hivyo, Mheshimiwa mgeni rasmi, hichi kikao kwa mara ya kwanza tumeweza kushirikisha wenzetu ambao wanafanya kazi kwenye ngazi ya zahanati, vituo vya afya pamoja na hospitali za halmashauri. Kwa nini tumefanya hivyo? Kama unavyofahamu Mheshimiwa mgeni rasmi, ugatuaji au ugatuzi wa madaraka pamoja na kupeleka fedha kwenye vituo ambao ulianza mwaka 2017 umekuwa ukiendelea. Sasa kitu kimoja ambacho tuliweza kukibaini ili kuweza kukamilisha mnyororo wetu wa utoaji wa huduma za afya kwenye mfumo wa afya, kuna umuhimu wa kuhakikisha kwamba wenzetu wanaofanya kazi katika ngazi hizo wanakuwa wanashirikiana nasi, na tunafurahi kwamba wameweza kufika hapa, na tunafurahi kwamba miongoni mwa waliofika wanaenda kutoa presentations. Tulipita katika maeneo mbalimbali nchini, tumeona kuna vinara ambao wanafanya kazi vizuri sana kwenye ngazi ya zahanati, kwenye ngazi ya vituo vya afya, kwenye ngazi ya halmashauri. Hawa tumeona ni muhimu sana waweze kushiriki nasi hapa.